Binti kuolewa ukakutwa sio bikira sio kawaida, ni aibu. Katika nyakati hizi mambo ambayo ni ya aibu yanageuzwa na kuonekana kana kwamba sio mambo ya aibu, na yale mambo ambayo sio ya aibu ni mambo ya sifa yanageuzwa, yanaenda kuonekana kana kwamba ndiyo ya aibu. Shetani ameleta mageuzi ya kutufanya huku duniani watu wanaangalia vitu nyuma mbele, mbele nyuma. Kama ambavyo wakati mwingine huwa anawaangalia watoto, unakuta mtoto kachukua chupa ya maji ya kunywa, hii ya kawaida ya dukani au chupa ya juisi, anaigeuza kule kwenye mfuniko, afungui, akanywea kule juisi au akanywea maji, anatoboa huku chini, alafu ananywea kule maji. Yaani vitu vimegeuzwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mfano mmoja tu hapa niutumie, iko mifano mingi sana, lakini niutumie mfano mmoja. Siku moja nilikuwa naangalia kwenye news, kwenye taarifa ambazo zilikuwa ziko kwenye mitandao. Nikaona hii nchi moja ambayo naomba nisiitaje, watu wameandamana, wanadai haki ya kutembea uchi wa mnyama. Wanadai haki ya kutembea uchi wa mnyama. Yaani hawataki kuvaa nguo hata moja. Uchi kabisa kama mnyama mbwa anavyotembea. Hiyo ni haki ambayo wako wanatembea barabarani mchana wa jua kali, wanaidai hiyo haki. Sasa mtu wa Mungu, tafakari. Jambo la kutembea bila nguo ni jambo la aibu, lakini hawa watu wanaligeuza lionekane la kawaida. Wanatembea barabarani bila nguo kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na yako mambo mengi ambayo watu shetani ameyageuza kwa jinsi hiyo. Watu leo hii wakimwona binti mzuri mrembo amevaa nguo ndefu, wanaweza kumwambia mbona umevaa nguo kama tenit, kama unaenda kupima ujauzito. Lakini binti akivaa nguo kafupi ako eti kanaonekana sasa ni kawaida. Au kavaa kasuruali kamembana kama skin tight ambayo akishavaa sasa anatakiwa avae gauni. Sasa anaonekana ni wa kawaida. Kwa nini? Kwa sababu amepita njiani, kuna watu wengi wameonekana wamevaa hivyo. Mtu wa Mungu, yako mambo mengi yaliyogeuzwa, na jambo hili ni mojawapo. Leo hii nimezungumza na mabinti wachache ambao walipata neema ya kuolewa wakiwa bikira. Wananiambia kabisa hawezi kuongea hicho kitu mbele ya rafiki zao, kwa sababu akiongea tu wanaonekana wa ajabu sana. Eti wa ajabu. Eti aliyeolewa ambaye alipitia uasherati kabla, eti huyo ndio wa kawaida. Kwa hiyo binti, mimi nataka nikuambie, tuondoke watu wa Mungu, tuondoke katika hiyo hali ya kuangalia mambo kinyume kama shetani anavyotaka. Tuangalie mambo sawa sawa kama Mungu anavyotaka. Kwamba wewe binti, kuolewa ukakutwa sio bikira sio kawaida, ni aibu. Huo ndio ukweli na ni ukweli wa kibiblia. Kwa sababu utakapoolewa ukakutwa sio bikira, inamaanisha uko uwezekano mkubwa sana wa zaidi ya asilimia 99 kwamba uliingia kwenye uasherati kabla ya ndoa na mwanaume fulani. Kama umebahatika binti kukutana na kijana mwenye msimamo mzuri, akakwambia mimi sitaki tuingie kwenye uzinzi mpaka tutakapofikia ndoa yetu. Siku ya ndoa akakuta sio bikira, inamaanisha uliingia kwenye uasherati na kijana fulani. Sasa kuingia kwenye uasherati na kijana fulani linakuwaje ni jambo la kawaida? Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama ni watu wengi zaidi inaweza ikawatokea wakajikuta wanaingia kwenye ndoa sio bikira, haitaondoa kwamba jambo hilo ni aibu. Haitaondoa kwamba jambo hilo lililofanyika ni baya, ni dhambi na ni aibu. Kwa hiyo wewe binti unayenisikiliza ambaye mpaka sasa hujachezea ubikira wako, naomba nikutie moyo, naomba nikutie nguvu, jitunze kwamba hivyo ulivyo ndivyo sahihi na ndivyo unavyopaswa kuwa, ukitunza usafi toka rohoni na mwilini mpaka siku ya ndoa yako, kwa sababu hicho ndio kitu kinachopendeza mbele za Mungu na mbele za wanadamu, na hicho ndio kitu cha sifa, sio kitu cha aibu. Kwa hiyo nikutie moyo, hiyo sio aibu. Asikufundishe kijana yoyote kwamba hiyo ni aibu. Tena asikufundishe kwamba huo ni ujinga. Asikufundishe kwamba umechelewa. Asikufundishe kijana yoyote hayo. Sikiliza mimi ninachokuambia. Hiyo ndiyo sifa njema mbele za Mungu, mbele za wazazi, mbele ya viongozi wako wa dini, mbele ya kila mtu anayekupenda na kukuthamini na kuuthamini utu wako. Hiyo ni sifa njema. Bwana Yesu asifiwe. Anayekufundisha kinyume anataka faida ya kwake yeye binafsi, hataki faida yako wewe, ila anatafuta kitu kwa ajili yake yeye binafsi. Tunaweza kuona hiyo katika maneno ya Mungu katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 22, Kumbukumbu la Torati sura 22 mstari wa 13 mpaka wa 30. Kwa hiyo tutakwenda kupitia mstari huo wa 13 mpaka wa 30, tutapitia mistari michache huko ndani, tutakuwa tukirukaruka. Lakini kama ukifungua hiyo Kumbukumbu la Torati 22 baki hapo hapo, tutarudi hapo mara kwa mara.
Na tunaweza tukasoma sasa, tukasoma mstari wa 14, wa 17 na wa 19. Kumbukumbu la Torati sura ya 22 mstari wa 14, wa 17 na wa 19, mistari mitatu. Imeandikwa, kisha akamshtaki mambo ya aibu, kumzushia jina baya, akasema, nimemtwaa mwanamke huyo, nami nilipomkaribia sikuona kwake alama za ubikira. Angalieni, amemwekea mambo ya aibu, asema, sikuona kwa binti yako alama za ubikira, nazo hizi ndizo alama za binti yangu za ubikira. Na wayakunjue yale mavazi mbele ya wazee wa mji, wamtoze shekeli 100 za fedha, wampe babaye yule kijana, kwa kuwa amemzulia jina baya mwanamwali wa Israeli, naye awe mkewe, hana ruhusa ya kumwacha siku zake zote. Tutakwenda tukiangalia mistari tofauti tofauti, lakini kwa eneo hili nilitaka tu uone kwamba mstari ule wa 17 anasema, angalieni, amemwekea mambo ya aibu. Yaani ile mwanamume kutamka tu, nimemtoa mwanamke huyu, nilipomkaribia kwake sikuona alama za ubikira, ile tu ni kumwekea aibu huyu binti. Kwa hiyo jambo hilo ni aibu. Ndio ujumbe wa kwanza ambao nilitamani upate. Na katika kitabu cha Mithali sura ya 14 mstari wa 34, kitabu cha Mithali sura ya 14 mstari wa 34, neno la Mungu linasema, haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu ya watu wowote. Dhambi ni aibu ya watu wowote. Watu wa aina zote kwao dhambi ni aibu. Kwa hiyo dhambi ya uasherati ni aibu. Wewe binti unatarajiwa kwamba usiwe umefanya dhambi hiyo ya uasherati kama ambavyo anatarajiwa kijana wa kiume, kama ambavyo tunatarajiwa sisi sote. Jambo la pili ambalo naomba tulijifunze ni kwamba kibiblia alama za ubikira zilitunzwa na baba wa binti. Kibiblia alama za ubikira zilitunzwa na baba wa binti. Jambo hili tunaliona katika kitabu hiki cha Kumbukumbu la Torati sura 22, lakini pia jambo hili lipo katika makabila yetu hapa Tanzania. Sasa sijui nani alianza, sijui makabila yetu hapa Tanzania walijifunza kwenye Torati, lakini lipo hilo jambo katika jadi zetu hapa Tanzania. Mabinti wengine huwa wanafikiri ni mambo yaliyofanyika siku za nyuma sana, lakini ni mambo yapo yanafanyika mpaka nyakati hizi, kwamba alama za ubikira huwa zinatafutwa. Na wazazi ndio ambao katika Biblia sasa ukisoma hiyo Kumbukumbu la Torati walizipokea hizo alama za ubikira za binti na kuzihifadhi. Walizipokea na kuzihifadhi. Yaani kilichokuwa kinafanyika ni kwamba siku binti anaolewa, akitoka kufunga ndoa yake kanisani, binti na mume wake walitandikiwa chumba na mashuka meupe. Na siku inayofuata kwa hapa kwetu Tanzania makabila mengi, huwa shangazi anakuja kulichukua shuka asubuhi. Anatarajia alikute lile shuka lina alama za ubikira. Na kwa kawaida walikuwa wanaondoka nalo, shangazi anaondoka nalo. Na kibiblia alitakiwa hilo shuka apewe baba, likunjwe vizuri, akabidhiwe baba, alitunze baba yake mzazi wa binti. Na yeye apate kujua kwamba alilea binti, alilea vizuri binti yake, alikuwa mwaminifu. Alikuwa mwaminifu mbele za Mungu, alikuwa mwaminifu mbele yake kama baba yake. Kwa huku kwetu watu wengi wameshauri kwamba hayo mashuka ni vizuri nyinyi wenyewe maharusi chukueni mfue nyinyi wenyewe, kwa sababu wakati mwingine watu wametumia hayo mashuka kufanya vitu ambavyo sivyo. Wametumia hizo alama kwa sababu ni alama muhimu kufanya vitu ambavyo sivyo. Inashauriwa nyinyi wenyewe chukueni yale mashuka myafue. Na kama nilivyosema katika kipindi cha wiki iliyopita, ni vizuri siku mmetoka kufunga ndoa kanisani mkawa mmelala nyumbani, ili kama kwa bahati mbaya hiyo damu imefika kwenye magodoro, imefika maeneo mengine ambayo hamwezi kusafisha, basi mnaweza mkajua jinsi ya kuishughulikia kwa sababu ni nyumbani kwenu wenyewe. Alafu honeymoon mkaenda baada ya siku inayofuata, mkaenda kokote mnakotaka kwa ajili ya kupumzika. Hata kama wewe binti sio kwamba unazo alama za ubikira, basi ni vizuri tu siku ya kwanza, kwa sababu lile tendo ni tendo bado linalokamilisha agano la ndoa, mkakutana nyumbani na siku inayofuata mkaenda kwenye hoteli au sehemu nyingine kwa ajili ya kupumzika. Sasa tumesema kibiblia alama za ubikira zilitunzwa na baba wa binti, na tutasoma Kumbukumbu la Torati 22:15. Kumbukumbu la Torati sura ya 22 mstari wa 15 imeandikwa, ndipo babaye yule kijana na mamaye watakapotwaa alama za yule kijana za ubikira, wawatolee wazee wa mji langoni. Ndipo babaye yule kijana na mamaye watakapotoa alama za ubikira za yule kijana, Wawatolee wazee wa mji langoni. Hapa ni pale ambapo sasa mwanamme amemuoa binti, baadaye akaamua kumchukia, akasema mimi sikukuta kwake alama za ubikira. Baba yake anatakiwa kusimama kama mtetezi wake, kama ana hizo alama azitoe. Anaposema langoni, manake ni kwenye kikao cha mji, azitoe hizo alama na kuonyesha kwamba binti yangu kweli alikuwa amejitunza, asiwekewe hii ya aibu, hastahili aibu, alikuwa amejitunza na alikuwa nazo alama za ubikira. Kwa hiyo jambo hili inamaanisha limeheshimiwa kibiblia, alama za ubikira zimeheshimiwa kibiblia, ndio maana imeandikwa katika Torati, katika Agano hili la Kale, kwamba baba alitunza alama hizo za ubikira. Na katika makabila yetu hapa Tanzania, ninafahamu kwamba makabila mengi, binti anayeolewa akiwa bikira huwa anaandaliwa zawadi nzuri nyingi. Anaandaliwa zawadi na mume wake na shangazi wa upande wa mume wake. Nimefahamu hivyo makabila mengi. Na wazazi wake binti pia huwa wanapelekewa zawadi. Kwa makabila mengi huwa ni hivyo. Kwa hiyo mimi sasa leo hii nataka niwatie moyo nyinyi vijana mnaonisikiliza wa kiume. Mungu akija kusaidia ukapata mke na utakapofunga naye ndoa ukigundua kwamba ni bikira, mwambie nenda kaulize kwenu huwa walikuwa wanafanyaje zamani, kwa sababu wewe hujawa kama binti wa kisasa ambao wanaita binti mang'aa. Wewe umekuwa binti sahihi. Kwa hiyo mimi nataka kufuata hizo taratibu. Kwa hiyo aenda akaulize kwao na uzifate hizo taratibu. Mimi ndivyo ninavyokutia moyo. Zifate tu, wakikushangaa wewe waambie ni mimi kweli. Wakikwambia wewe unataka tu kumpa sifa huyu mwanamke, waambie ni kweli mimi nimeamua kufanya hivyo kwa sababu ni kweli mimi nimemkuta mke wangu bikira. Na ikiwezekana hizo alama zitunzwe, waambie nitawaonyesha kama mnataka kuona. Kwa sababu kibiblia walizitunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na jambo la tatu ambalo naomba tuliangalie ni kwamba sasa hii ni ujumbe zaidi kwa binti, ujumbe zaidi kwa kijana wa kike, kwamba uwe mwaminifu mbele za Mungu na mbele ya baba yako mpaka atakapokukabidhi kwa mwanaume. Uwe mwaminifu mbele za Mungu na mbele za baba yako mpaka atakapokukabidhi kwa mumeo. Baba yako atakukabidhi kwa mume wako. Kama baba yako hayupo, basi wale waliokabidhiwa kama walezi wako watakukabidhi kwa mume wako. Uwe mwaminifu mpaka wakati huo. Uwe mwaminifu mbele za Mungu na kwao. Kwa sababu kwa kipindi chote cha utoto, malezi, ni kawaida binti huwa nyumbani kwa baba yake mzazi au kwa baba yake mlezi, wengine huwa wanalelewa na kaka zao wakubwa. Kwa hiyo katika hicho kipindi binti anatakiwa kuwa mwaminifu kwa hao wanaomlea.